Kulingana na Cheboy Kiptam ambaye alinusurika katika shambulizi hilo, watu wasiojulikana walivamia kijiji chao na kuanza kufyatua risasi, huku ukiwalazimu kutoroka makazi yao na kukesha vichakani kwa kuhofia usalama wao.
Viongozi wa kidini sasa wanataka Waislamu hao kuungana kama mojawapo ya njia za kueneza amani na
Kiptalam anailaumu serikali baada ya kuchukua bunduki za maafisa wa akiba, jambo ambalo anasema limechangia pakubwa katika utovu wa usalama katika eneo hilo.
The situation leading to the occurrence of today were not a coincidence, because a week ago our NPR and KPRs were disarmed. I don't know if you call it disarmament or
Area hii yote ya Baringo South, Arabal, Mochongoi, Mkutani yote NPR hawana silaha, na wenye walichukua silaha ni serikali. Hao wakora wenye wametuvamia inajulikana na serikali ya kwamba wako na silaha na wanaishi karibu na watu yetu. Sisi tumekuwa na utulivu kidogo kwa sababu ya hawa vijana wetu ya NPR kuwa na silaha, lakini wakanyang'anywa silaha eti kwamba kwenda kufanyia branding, kwenda kufanyia sijui nini. Sasa hii shida ndio tumepata.